Bwana Rais, manake sasa tulipitisha finance bill. Mimi nakuomba jambo moja, wale watu ambao watakuwa wakitumia mali ya serikali vibaya ama wataiba pesa ya serikali, mimi Bwana Rais naomba tunyonge hao, manake katiba inakubali. Na mimi unajua pale bunge niko kwa kamati ya kutengeneza sheria, na tunajua ya kwamba tunataka tusupport William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua ili waweze kuhakikisha wameweka pesa mfukoni.
Jambo ambalo umekuwa ukisisitiza sana kwa wananchi ni kila mwananchi aweze kuishi katika nyumba ambayo ina hadhi, nyumba ambayo ina heshima, na kitengo kile kiko katika wizara yangu. Mimi sitaki kunyongwa. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba hela yote ambayo itakuja katika kitengele hicho ambacho ni cha affordable housing itafanywa kulingana na jinsi ambavyo inastahili.
And I thank you for running a transparent government. Because the previous discussions, we used to see taxes, taxes zimeongezwa, we are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho aliniuliza hii kitu ilitoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. That is running a transparent government as your administration promised, Your Excellency.
Mtu mwenye anapinga finance bill, ningetaka nijue atakuwa wa dini gani, kwa sababu finance bill iko vitu yenye tumetoa kwa Biblia. Mimi nimekwambia mimi ni mzee ya kanisa. Chukua Biblia yako, soma John 14 verse 3. Yesu alisema, aliangalia watu akasema, mimi ninaenda mbinguni, na huko mbinguni sijaenda biashara ingine, naenda huko kuwajengea manyumba. Na akasema hiyo manyumba ikimalizika, mimi nitakuja kuwachukua. Sasa Your Excellency, hata ndio nilishangazwa na wale watu wa huko Shakahola wenye walikuwa wanakataa kukula waende wakaone Yesu. Hawa hawajasoma Biblia mzuri. Ukisoma hiyo Biblia mzuri inasema Yesu alisema nyumba ikimalizika mimi nitakuja. Haikusema mimi nikikaa nyinyi muache kukula mkuje mnipate huko.
Your Excellency, nipata nafasi ya kutoa shukrani sababu pia mumetusukuma kupitia finance bill tukaweza kuongezea pesa ndio tukafufue our higher education institutions including Egerton University ile imetutesa sana. Your Excellency, pia naomba nikushukuru kwa support ile ya TTI na nashukuru the other day Deputy President aliconfirm umeiweka kama number one to be equipped.
Naelewa and everybody understands in Kenya that we have challenges, but nawaomba pia tukubali kwamba there is an origin of these particular challenges so that we are not quick to judge the current administration. Our president is not even a year old katika serikali. You can imagine that he's doing his first budget. There is so much of expectations ya vitu ambayo hata wengine ambao hawakuweza kufanya kwa miaka 5 wanataka aifanye right here and then, ambayo haitawezekana. Mimi niko na imani kwamba tuko na rais ambaye ako na mpango na hii mpango yake itaweza kutupeleka mbele kama Kenya.
Nataka kuwaomba wakazi tukaze mwendo kwa kazi yetu ya kawaida ya shamba. Mambo ya pyrethrum mtilie maanani sana. Ninajua county government wako na mpango na ninajua national government pia wako na mpango. Mnaelewa kwamba pyrethrum ndio tulitumia kusoma. Mambo ya factory vile imesemwa na Mheshimiwa Ngware, factory ambayo ilitengenezwa hapa Molo iliharibika. Your Excellency, we have a very big land ya Kari upande wa Kuresoi North. Ingewekwa hiyo factory kabisa kubwa ya kutengeneza maviazi na ku add value, tutafurahia sana. Na ukiona ni vyema kutengeneza ya Molo, bado ni sawa. Sisi ni wakulima na tunataka kumaliza umaskini.
Thanks for finding time to be here in Nakuru once again. You have proved to be a good friend of Nakuru, together with the Deputy President. Your Excellency, sir, mimi ni yule mmoja ya wale watu ambao walipiga yes kwa finance bill huko National Assembly, kwa sababu tunataka pesa ya mashule, tunataka ya barabara na ya basari na mambo mengi. Asanteni sana sana.